Nadhani tangu Mangungu ameingia madarakani Simba hajachukua ubingwa kama sijakosea, si ndio?
Yeah, ni kweli hajawahi kuchukua ubingwa.
Kwa hiyo kwa misimu minne ambayo Yanga amedominate ligi, si ndio? Simba kumekuwa na huu mpasuko, yaani haujaanza jana wala juzi, una miaka na miaka. Kwa hiyo kwenye hizi klabu za wanachama, especially kwa klabu zetu za hapa Tanzania, ukifanya research utaelewa once ambapo timu inakuwa haina umoja, sawa, kunakuwa na two sides, imekuwa ni ngumu sana timu kuweza kufanya vizuri, kwa sababu mpira wetu unaujua, una mambo ya ndani na mambo ya nje ya uwanja, si ndio? Kwa hiyo wapo baadhi ya wanachama ambao kwa sababu hawamkubali Mangungu, si ndio? Wao timu ikipoteza kwao ni sherehe, si ndio?
Huyu Mangungu huyu yeye ndo sababu.
Yes. Lakini sasa inapotokea watu wote yani watu ni wa, let's say labda ni mashabiki wa timu moja, si ndio? Yani ni watu ambao mna interest kwenye kitu kimoja, sawa, alafu zikatokea sides. That means kuna watu ambao watakuwa wanafanya part yao kukwamisha na ambao watakuwa wanafanya part yao kuhakikisha kitu kinakwenda sawa, si ndio? Sasa unapotokea tu huo mpasuko wa pande mbili, possibly mafanikio yanakuwa ni machache sana kutokea. Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea Simba kuanzia kwenye uongozi kina icost pia timu kuweza kupata matokeo possibly.
Kwa hiyo ni sababu kubwa pia ya Simba kuendelea kuvurunda kwenye.
Lakini mimi.